Ya leo nimeona kuna watu au kuna vikundi vimepewa vyombo vya moto.
Naomba kwenye simu afande RTO, mwambie niko kwenye kipindi hapa.
Kuna vikundi au kuna vijana ambao wamepewa vyombo vya moto. Sasa kwenye hivyo vyombo vya moto, ili viweze kufanya kazi iliyokusudiwa na kuweza kupata hayo marejesho, ni lazima hivyo vyombo vifuate taratibu, au hao wahusika waliopewa hivyo vyombo wafuate taratibu. Niongee hivi, Jeshi la Polisi kwenye shughuli zake zote, hapa sasa naongea general, yani kwamba kwa ujumla majukumu ya Jeshi la Polisi sio kuweka vikwazo au kufifisha shughuli za wananchi kwenye shughuli zile wanazozifanya. Sio kazi yetu sisi kuweka vikwazo, hapana. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kanuni na sheria zinafuatwa za nchi. Ndiyo kazi yetu sisi, sio kufifisha jitihada za mwananchi kwenye kufanya shughuli zake. Ukifanya shughuli zako kihalali kwa kufuata kanuni na taratibu, wala huwezi kumwona polisi anakuja. Huwezi. Kwenye shughuli yako yoyote ile, kama utafanya kwa kufuata taratibu, wewe jua polisi hawezi kuja. Ila ukikiuka taratibu na sheria, utaona polisi kafika. Na anafika kwa lengo la kukuweka wewe sawa kwamba hiki unachofanya sio utaratibu, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Vitu vyote ambavyo tunavisimamia sisi kama jeshi la polisi viko kwenye nini? Kwenye sheria. Hatutoki navyo tu nyumbani kwetu sisi tukasema leo ngoja sisi tukafanya hivi, leo ngoja tukafanya hivi. Hapana. Na polisi amepewa nguvu kubwa sana. Chochote kile ambacho kina taratibu zake, polisi akikiona lazima atakikemea au atakuelekeza. Chochote kile ambacho kina taratibu. Ndio maana unaweza ukashangaa polisi ana uwezo wa kwenda kukamata labda mtu anayetiririsha maji machafu labda mtaani. Anapita kwenye mtaa anakuta mtu anatiririsha maji machafu. Polisi akiona vile anaona huu sio utaratibu. Atakwambia wewe unayefanya hicho kitu kwamba bwana, hapana, huu sio utaratibu. Wewe nitakukamata, nitakupeleka kwa watu wa afya, watakushughulikia. Sawa. Mimi kazi yangu ni kuangalia mwananchi anafuata taratibu. Tukifuata taratibu basi sisi hatuna shida. Sasa nije kwa watu waliochukua vyombo vya moto leo. Hivyo vyombo vya moto mtaenda kuvitumia barabarani. Kabla hicho chombo chako cha moto hakijafika kule barabarani, kuna baadhi ya taratibu ni lazima uzikamilishe. Tukianza na wewe mwenyewe uliyepewa hicho chombo cha moto, hakikisha kwamba umepata elimu ya usalama barabarani. Pata kwanza elimu ya usalama barabarani, uelewe unapokwenda kule kuna taratibu gani zinakuguide wewe, yani zinakutaka uzifuate kule. Usitoke tu hapa na chombo umepewa ukaingia barabarani. Unaweza ukashangaa hicho chombo chako kinapata shida mpaka hata huo mkopo uliokopa unashindwa kurudisha, kwa sababu umekurupuka tu umeingia kule pasipo kufuata nini? Taratibu.
Sio ya mwaka mmoja, ni ya muda mfupi sana, mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, unakuwa tayari umeshaweza kuelewa baadhi ya vitu vinavyotakiwa kule kufanyika barabarani. Kwa hiyo pata elimu, baada ya hapo utapata leseni yako ya udereva. Hauwezi ukaendesha chombo cha moto kama huna leseni ya udereva. Leseni hiyo unaipataje? Ni baada ya kupata elimu. Elimu ndio kitu cha kwanza, baadaye unapewa leseni kukuthibitisha wewe kwamba umesoma na umeelewa, ndio maana umepewa leseni. Kwa hiyo ni lazima uwe na leseni. Lakini pia hicho chombo cha moto unatakiwa ukisajili, unatakiwa ukisajili, yani kiwe na plate number, kiwe na namba ya utambulisho, namba ya utambulisho kama ni bajaji MC 200 na ngapi, EQC, vyovyote vile. Ukienda pale TRA au kwa mawakala watakwambia ni namna gani unaweza ukafanya registration au usajili wa nini wa hicho chombo chako. Usiendeshe chombo chako ulichopewa leo hii bila kuwa na plate number, bila kuwa na namba, bila kuwa na namba. Sio namba zile ambazo mnaandika ubavuni, usajili ule ambao utasomeka kule TRA, ambao unaweza ukawa pia ni msaada kwako endapo chombo hicho kinaweza kikaondoka hapa kwa namna ambayo sio ya kawaida, na maanisha hata kikaibiwa. Sawa. Sababu leo hii mnavyoona hizo bajaji watu wanazitamani huko, wale wahalifu. Si mpya? Si ni mpya? Wapo wahalifu ambao nao tunapambana nao, lakini sisi tunapambana hapa kupata mikopo tujikomboe, lakini wahalifu hao wanapambana watuibia hizi hizi mali tunazopewa leo. Sasa kama hujaisajili utatupa kazi ngumu sana sisi kufuatilia hicho chombo chako endapo kwa bahati mbaya kitafanya nini? Kitaibiwa. Kwa hiyo ni lazima chombo hakikisha umekisajili, kimepata plate number, namba ya utambulisho. Hiyo inatolewa na TRA, kisomeke kule. Lakini pia chombo hicho, bajaji zinabeba abiria, bajaji zinabeba abiria. Hakikisha pia umekatia bima, hakikisha umekata bima. Nenda kwa mawakala sasa hivi, hata benki tena, nafikiri kwenye mabenki huko ndio inaweza ikawa rahisi zaidi. Nenda wanakatisha huko bima. Chombo chako kiwe na bima. Hakikisha chombo kiko na bima. Usikiingize chombo barabarani kabla hujakikatia bima. Hilo ni kosa. Utatuona sisi tunakukamata. Tutakukamata kwa nini? Bwana, sheria haitaki uendeshe chombo cha moto ambacho hakijakatiwa nini? Bima. Hauonewi, ni taratibu zimewekwa. Takuuliza leseni, sikuonei, ni taratibu zimewekwa. Tunaelewana? Ni taratibu. Lakini pia hicho chombo ni lazima kisajiliwe na mamlaka ya usafirishaji wa nini? Wa nchi kavu, tunaita LATRA, kwa sababu unaenda kufanyia nini? Biashara. Kwa hiyo ni lazima pia ukisajili kwamba hiki chombo na kisajili kwa ajili ya kufanya biashara. Hizo taasisi zote ninazozitaja hizo zipo hapo. Na kama unaona kwamba labda unapata tabu kwa kujua kwamba hivi kwa mfano kama bima niende wapi, LATRA niende wapi, leseni niende wapi, wewe njoo kituoni. Sisi hao wote tunawafahamu kwa sababu tunafanya nao kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo lazima pia ukasajili chombo chako kwenye mamlaka ya Usafirishaji wa nchi kavu kwa maana ya LATRA, ili uweze kufanya biashara ya kubeba hao abiria. Ukiingiza chombo chako pasipo kutimiza hayo masharti niliyokuambia, utaona kama vile tunakusumbua, lakini sisi wala hatusumbui. Sisi wala hatusumbui. Narudia tena, hatuko kwa ajili ya kufifisha maendeleo ya wananchi au kuwawekea vizingiti wananchi wasifanikiwe. No, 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 hapana. Wewe fanya kazi kwa kufuata taratibu, polisi tutakusimamia tu kuhakikisha kwamba unafanya kazi yako kwa amani. Ukishakuwa umetimiza hayo mambo niliyokuambia, ingia na chombo chako wapi? Barabarani. Na unapokuwa unafanya shughuli zako huko barabarani, fuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Hiki chombo mimi najua nimekipata vipi, na hapa ninapopambana nataka nifikie malengo fulani. Kwa hiyo ulevi, mwendo kasi na hivyo vyombo vyetu. Bajaji ni chombo ambacho ni rahisi sana kuanguka, rahisi sana, kwa sababu kina tairi moja mbele na mbili nyuma. Ikiyumba kidogo tu bajaji imeenda chini. Na matengenezo ya bajaji yana gharama mno. Mimi huwa nawaona pale, unakuta bajaji imepata shida, unapomleta fundi anakupigia hesabu za kutengeneza, kwenda kutengeneza chombo kwa milioni 2, jamani, si gharama? Ni gharama kubwa. Kwa hiyo mimi nawasisitiza mvitunze, na ili muweze kuvitunza ni nyinyi kufuata taratibu za usalama barabarani. Bajaji na uwezo wa kudumu sana kama unafuata taratibu, ila kama hufuati taratibu huko barabarani ni sekunde tu inaweza ikabaki scraper. Mkoa wetu nafahamu hapa yanapita magari makubwa haya makaa ya mawe. Hebu fikiria huko Ruji kule unacheza cheza na bajaji, umepakiza abiria kupita kiasi, unakuja unasukuma na lile lori unatumbukia kule mtoni kule, bajaji itapona? Kwa hiyo mimi niwatake mfuate taratibu. Kama unaona huelewi hata hayo nilikuwa naeleza, njoo kituoni utanikuta mimi, lakini pia wapo askari wengine pale tunaofanya nao, watakueleza. Bwana, mimi huwa mnapenda kujiuliza, nasema najiuliza, najiuliza. Njoo ujiulize wapi? Njoo ujiulize kituoni. Mimi siwezi kufurahia kukamata bajaji yako ambayo najua hapa wanasema mna marejesho, nikaiweka pale kituoni siku mbili tatu, wiki, sawa, kisa tu wewe umegonga mtu, sawa, au umegonga gari ya watu afu umekimbia, au huna leseni. Na kukamata unaendesha bajaji na kuuliza leseni iko wapi, unasema nimeiacha nyumbani, lakini wakati unajua kabisa sina. Nakwambia haya, weka bajaji hapa, nenda kalete leseni. Wakati huo unajua kabisa huna leseni, bajaji yako inakaa kituoni pale mwezi mzima, huku kuna marejesho. Hapo nakuwa nafanya nini hapo? Utanipenda mimi? Utanichukia? Lakini kumbe wewe ndiye chanzo. Wewe ndio chanzo, hujafuata taratibu. Na mimi nisipokukamateni nyinyi, na mimi naulizwa, kwa nini unaruhusu watu wanatembea kwa nani, wanaendesha bajaji bila kuwa na nini? Bila kuwa na leseni? Kwa nini unaruhusu bajaji zinafanya biashara bila kuwa na bima? Mimi naulizwa kwamba hivi, si tumeweka sheria, bajaji lazima ziwe na bima, bajaji lazima zikate leseni ya biashara, bajaji madereva lazima wawe na leseni, bajaji zisitembee mwendo.
Lakini sisi tunapita huko tunaona maeneo ya taa imezuia magari, wananchi wanapita wanaovuka barabara, lakini bajaji anapita. Tunataka wakamate, tutakukamata na kupeleka kituoni, baadaye na kupeleka mahakamani. Wakati huo huku mkopo unafanya nini? Unataka marejesho.